Kichukua kitambaa nikapaka hii dawa hii. Nikapaka hii dawa. Kama wewe una majini wabaya, nikifanya hivi au nikafanya hivi, wewe lazima udondoke chini.
Yes, mtazamaji wa Rich Media pamoja na Bongo 9, leo ni wakati mwingine tena mzuri kabisa tumeweza kupata wasaa wa kuonana na Dr. Ruhana. Mimi napenda kumuita Dokta ambaye ametumwa kutokea mbinguni, mkombozi kutoka ng'ambo. Leo tumeweza kufika ofisini kwake, kilingeni kwake, tuweze kuzungumza naye mambo mawili matatu kutokana na yale mambo ambayo yamekuwa yakiendelea huko duniani. Kwanza kabisa, Dr. Ruhana, salamu siku zote kama ilivyo ada ni muhimu kwa watu ambao wamekuwa wakifuatilia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani ni uheri wa afya mama zangu, baba zangu, vijana wote ambao mnakimbilia mafanikio, wote ambao mnatamani kufanikiwa. Nadhani mko salama kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyie ambaye mnaumwa na matatizo kadha wa kadha, basi Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Na inshallah shehe wangu, karibu shehe wangu.
Bwana, leo Dr. Ruhana tumekuja nyumbani kwako, kilingeni kwako, ili tuweze kupata ufafanuzi wa baadhi ya mambo. Kwenye siku za hivi karibuni imeonekana ya kwamba wachungaji wetu ambao tumekuwa tukiwategemea kwenye kupata neno la Mungu, lakini vile vile wamekuwa wakiwaponya watu, imeonekana wamekuwa wakipendelea kutumia kitambaa cheupe wakiwa madhabahuni, wakiwa wanawaombea watu, hususan wachungaji kama Mwamposa Suguye, lakini vile vile mchungaji Ezekiel kutokea pale nchini Kenya, na yeye imekuwa ikionekana amekuwa akipendelea kweli kweli kutumia kitambaa cheupe. Kwako Dr. Ruhana, tumekuja tuweze kupata ufafanuzi, tuweze kufahamu hicho kitambaa cheupe kina maana gani, kwa nini wachungaji wengi wamekuwa wakipendelea kukitumia.
Maisha yana siri kubwa sana. Sema hizi dini zetu bana, Wakristo, Waislamu, kwa namna ambavyo watu wengi sana hatujui mambo yanayoendelea nyuma ya kapeti. Na ndio maana siku ukija kuyajua basi utaamini unachokiamini wewe, hautaamini katika dini. Kukuta kama ni Muislamu useme kwamba Wakristo ni makafiri, kama ni Mkristo useme Waislamu si ni makafiri, si nini, hautaamini hicho kitu. Lakini katika maisha yetu tunayoishi kuna mambo mengi sana. Unakiona kitambaa kama hiki hapa. Hiki kitambaa nikichukua kitambaa nikapaka hii dawa hii. Nikapaka hii dawa. Kama wewe una majini wabaya, nikifanya hivi au nikafanya hivi, wewe lazima udondoke chini. Haya mafuta unayoona. Unaona mafuta hii miti, hii ni miti. Nimechanganya na mafuta hapa. Kwa kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo vinafanyika nyuma ya kapeti. Ndio maana tunahitaji kitu cha ziada kuweza kutambua dunia inavyoenda. Hii dunia ina mambo mengi sana. Ndio maana wengi wanaofahamu mambo yanayoendelea kwenye hii dunia wako mbali sana. Ila walio wengi hatujui, tumeshafumbazwa mambo yanayoendelea katika hiyo dunia. Shekhe, kuna baadhi ya wachungaji au baadhi ya mashehe, kuna mambo ukiwaambia wao watakwambia huo ni ushirikina, lakini nyuma ya kapeti hao mambo wanayafanya. Lakini kwenye macho ya kawaida kwako wewe watakwambia ni ushirikina. Kwa kuna vita vingi vinaendelea nyuma ambavyo watu wengi hawavijui, shehe wangu.
Kwa maana hiyo, Dr. Ruhana, kunaweza kukaa kuna uwezekano kwamba kwenye kule kitambaa yanawekwa majini au kuna vitu ambavyo vinawekwa ambavyo inapelekea watu wakiweza kugusishwa wanaanguka.
Kitambaa nimekupa mfano mdogo kama hiki hapa kitambaa, na kipaka haya mafuta. Nikisha kipaka haya mafuta, haya mafuta ni mafuta ambayo hata kama una jini, awe subihani, awe sijui jini gani, awe mwerekule, awe jini mwebamba, awe ruronda, haya yote ni maina ya majini, maana majini yapo aina nyingi, mabaya kwa mazuri. Kwa jini wa aina yote ambayo yuko kwenye maisha ya mwanadamu kumharibia vitu vyake, kwa sababu kuna jini mbaya na kuna jini mzuri. Majini wengi ambao wapo kwenye mioyo, ukiona jini anamharibia mtu, anamfungia riziki, anamfungia uzazi, anamfungia mahusiano, huyo ni jini mbaya. Kwa haya mafuta nikipaka kwenye hiki kitambaa, hiki kitambaa nikikifanya hivi, lazima uanguke chini, kwa sababu yule jini anakuangusha chini.
Dokta, kwa mimi ninavyofahamu ya kwamba wachungaji ni watu ambao wanatumia neno la Mungu, wanatumia Mwenyezi Mungu kwenye kuweza kufanikisha mambo yao. Sasa ni kwa nini wameamua tena kutumia vitambaa? Hili limekaaje, Dr. Ruhana?
Yote na yote ni kwa sababu wanataka miujiza, yani ya papo tu papo, kwa sababu kumwombea mtu ni process ya muda mrefu, lakini wanataka papo tu papo. Shehe, kama wewe una jini ndani ya mwili wako, yani hiyo ni buba, yani hapo na hapo. Mimi nikifanya jambo muda huo huo naona matokeo.
Yaani kama una tatizo, kitu kibaya ndani ya mwili wako, hata kama nikupa dawa yangu, hapo na hapo unaona matokeo. Kwa hata wachungaji wanataka watu wawaamini. Kwa kama watu wanataka waamini, lazima afanye tukio ambalo mtu aone matokeo hapo na hapo. Ndio maana wanafanya vitu kama hivi.
Dr. Luhana, kwa mtazamo wako wewe, unadhani ni sahihi kwa wachungaji kuweza kutumia vitambaa?
Tunakoelekea ni kubaya sana. Yaani bora tulikotoka, tunakoelekea ni kubaya sana. Sio kwa wachungaji, sio kwa mashehe. Mimi na walaumu sana mashehe ambao kwenye macho ya kawaida nakwambia mitishamba ni dhambi, shiriki ni dhambi, lakini ni hao hao ndio nawakuta polini wanachimba dawa. Hao hao ndio nawakuta polini wako wanafanya mambo yao. Hao hao ndio nawakuta wa mtu anakuambia tusome arubadili. Shehe arubadili, mtu shehe anakuambia tusome arubadili ya kinga au arubadili ya kufanya nini, anakuambia nipe sindano 7, nipe ndimu 7, nipe viwembe 7. Sio tafuta usembe umeme, tafuta usembe makata, tafuta mangube nyekundu, tafuta mangube nyeusi, si tafuta visu vitatu. Je, hivyo visu vyote vya nani hivyo? Hivyo visu vyote vya kina nani? Kwa hayo ni mambo ambayo yanaendelea, tunakoelekea ni kubaya zaidi. Hizi dini zetu, sawa, dini zimetupa moyo wa huruma, dini zimetupa kuwa na imani, lakini dini hizi hizi kuna baadhi ya watu wanapotea kupitia dini hizi hizi.
Kwa maana hiyo, kama kuna watu wanapotea kupitia dini, nini kifanyike sasa watu ili waweze kunyoka kwenye mstari ambao umeweza kunyoka?
Watu wasome, kama ni Mkristo soma Biblia sana, kama ni Muislamu soma msahafu sana. Ukisoma dini kuna baadhi ya vitu unajua kabisa hapa nadanganywa. Yaani kama ni Muislamu soma Biblia uijue vizuri. Sio unadanganywa danganywa, usome Biblia uijue vizuri. Kwa hata unapoambiwa kitu fulani unajua kabisa kwenye Biblia kimeandikwa sehemu gani, hakuna. Kwa hautaweza kudanganywa kizembe. Lakini wengi wao dini hatuzijui, hatuelewi dini, ndio maana tunadanganywa kizembe. Wewe shekhe unakuja kuambiwa hivi vitu kwamba hii ngoma ni shiriki, lakini huyo huyo anayekuambia ndio vitu vyake. Hiyo imekaaje hiyo?
Kwa maana hiyo, Dr. Luhana, kuna uwezekano dini zikawa zinawapotosha watu, hususan hawa wachungaji na mashehe pia kama ulivyozungumza.
Mimi naweza kusema kwa namna moja ama nyingine hiki kitu kinaweza kikawepo. Ndio maana kuna watu ambao kama majuzi kati tulisikia Kenya, sio Kenya, kuna kanisa moja, hata Tanzania nadhani kisha kutokea vitu kama hivyo. Tulisikia mchungaji anakuambia kwamba sadaka kujiteketeza, toa ulicho nacho chote, Mwenyezi Mungu atakubariki. Kuna mtu kaenda kauza nyumba zake mbili, akaenda kwa nyumba ya kupanga. Akawa sasa baada ya kutoa vitu vile akatoka mchungaji, akabaki anaombaomba. Yani ametumia, imefika sehemu kodi alikuwa amelipa kodi imeisha, akabaki ni kuombaomba, ni mtu aliyokuwa na maisha. Sasa niambie situation kama hiyo, dini imekupa faida au imekuponza?
Dokta si amemtolea Mwenyezi Mungu, lakini
Mchungaji anakuambia mtolee Mwenyezi Mungu, au shekhe anakuambia mtolee Mwenyezi Mungu. Mtolee Mwenyezi Mungu upate baraka. Lakini yeye mwenyewe anaendesha maisha yake, anakuambia kama una gari leta kwa Mwenyezi Mungu, ila yeye mwenyewe ananunua gari. Kwa nini asiuze mali zake? Tusome dini. Tusome dini. Walikuwepo mitume wangapi ambao walikuwa wanatembea kwa miguu kutangaza neno la Mungu? Kwa sababu kumtumikia Mungu ni kujitolea. Kumtumikia Mungu kunatoka ndani. Kumtumikia Mungu hulazimishwi, unaamua mwenyewe. Kama umeamua mwenyewe kumtumikia Mungu, kwa nini usisacrifice maisha yako kwa sababu ya watu wengine? Kwa sababu ukiangalia Mtume Muhammad aling'oka meno kwa sababu kusambaza dini, yaani kufanya sisi tuujue Uislamu. Lakini Nabii Isa anaelewa vizuri, waliumizwa, waliwekwa misalabani kwa sababu ya watu walijue dini. Kwa kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo kumtumikia Mungu ni kuamua kwako wewe. Ndio maana mimi nitashangaa mchungaji kusema kwamba sijui fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sometimes mimi namkubaliki sana IPM. IPM anakuwaga amenyoka. Kwa muda mimi namkubali IPM shehe wangu.
na ukubali ibada za IPM, ibada za Magufuli kweli?
Anawaambia ukweli lakini watu hawaelewi. Yaani kuna namna ambavyo anatamani kuongea lakini kuna sehemu alipo kuna mfanya kuna vitu vingine siviongee. Ila kwa mtu ambaye anauelewa kuna baadhi ya vitu anaelewa. Lakini sasa hivi maisha sasa hivi mtu anataka mpaka umwambie kila kitu, au ukimwambia kwa mafumbo hawezi kuelewa.
Sasa Dr. IPM si ni mganga ambaye amejipambanua kama ni mchungaji ambaye amejipambanua kama mganga. Kwa mfano ameweza kutangaza kwamba kulikuwa kuna ibada ya kuchinja na yeye ni mchungaji. Hii inakuwaje kuchinja na masuala mazima ya dini?
Yalikuwepo toka enzi na enzi. Nani kisa nimekisahau.
Aliambiwa akamtoe mwanae kafara. Anaelewa vizuri, nikumbusheni basi kidogo. Ibrahimu akamtoe mwanae kafara.
Sasa dokta, hivi ili kweli na kuingia akilini? Mwenyezi Mungu anakuambia umtoe mwanao kafara.
Lakini tunafuata mujibu wa Biblia au mujibu wa dini zinavyosema, sio sisi sasa. Hayo maneno sio mimi wala IPM wala nani.
Kwa maana hiyo hataki kujaji chochote, kiuhalisia tu kwa akili zako wewe unaambiwa kwamba ukamtoe kafara mtoto wako. Hii inaingia akilini?
Wanasema ya Kaisari mwachie Kaisari, ya Mungu mpe Mungu. Tunafuata mujibu wa maandiko. Maandiko ndivyo yanavyosema. Aliwaambia akamtoe mwanae kafara, akaenda Mwenyezi Mungu akampa kondoo.
Kwa hiyo Dr. Luhana, nataka kuambia watazamaji wa Rich Media pamoja na Bongo 9 wanatakiwa kufuata yale yaliyoandikwa kwenye msahafu pamoja na Biblia bila kuweka question yoyote.
Lazima uweke question kwa sababu walioandika yale mambo ni wanadamu, na wanadamu wana mapungufu. Sio Mwenyezi Mungu ameandika moja kwa moja yale, yani kachukua kaandika kwenye msahafu, akachukua kaandika kwenye Biblia. Ni mwanadamu, na mwanadamu kuna sehemu ana mapungufu. Kwa kama ni mwanadamu ana mapungufu, kwa kuna baadhi ya mambo inabidi watafakari mara mbili mara tatu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu unafafanua baadhi ya mambo na unajua hii ni haki, hii sio haki. Ni bora sisi tumekubali kwamba bana, mimi ni tabibu, mimi ni mganga. Wanaelewa vizuri, mimi nacheza na majini, mimi nafanya hivi. Sio mtu unawaambia watu shiriki ni dhambi alafu wewe ndo unashinda na matunguli. I make sense.
Vipi kuhusu ibada ya kuchinja na mchungaji IPM? Ni swala ambalo linawezekana kufanyika kanisani ama mchungaji IPM atakuwa anakosea? Kwa sababu kwenye siku za hivi karibuni sijai kushuhudia mchungaji yoyote ama kanisa lolote linafanya ibada za kuchinja, Dr. Luhana.
Wale wachungaji au wachungaji wa mashamba wanajinufaisha wao, ila sio kuwanufaisha washirika. Wanajinufaisha wao. Ndio maana wao nje ya kanisani wanachinja ili wao wapate mafanikio. Sasa hawawapi ni siri. Unajua IPM wanatoboa siri za watu, siri za mafanikio. Zile ni siri. Ndio maana hata tajiri ukimta tajiri mafanikio anakuambia we pambana tu, hawezi kukupa siri. Sasa IPM wanatoboa ni siri za watu. Shekhe, ili ufanikiwe kuna 80% ya kuchinja. Yani ukichinja una 80% kama sio 100 za kufanikiwa, kwa sababu kuna viumbe vingi sana ambavyo vipo duniani. Kuna viumbe vingi sana ambavyo vinatembea duniani. Kwa vile viumbe unavyoipa ile sadaka, na wewe unawaambia mie nimewapa sadaka na mimi nataka ombi langu mnifanyie 1 2 3. Wallahi.